Okay, heri ya mwaka mpya ndugu wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa Political Opinion. Kikweli ni muda mrefu kidogo hatujakaa tukaongea kwa pamoja. Ninachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza watu wote ambao tumechaguliwa basi kufika na kuona mwaka huu wa 2022. Najua kuna mambo mengi sana ambayo kuna mmoja au nyingine tumeyapitia na mengi sana ambayo tumejifunza. Lakini kwa ujumla wake nasema napenda kuchukua nafasi hii kuwaambia watazamaji wote na wapenzi wafuatiliaji wa Political Opinion heri ya mwaka mpya. Nikasema leo nichukue dakika chache sana tuongee vitu vichache sana ambavyo nadhani naweza nikashare na watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wangu wa kipindi hichi cha Political Opinion. Naamini kuna watu ambao tumetoka nao mbali sana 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 na watu ambao wanakifuatilia kwa ukaribu sana kipindi hiki. Nilikuwa na break kidogo kwa ajili ya mambo mawili matatu basi kuyaweka sawa ili tuweze kuwa katika the same page, lakini ninatumai wote mlipo mko salama na wenye afya njema. Ndugu wafuatiliaji na wapenzi wa Political Opinion, tujaribu kushare mwenendo na maendeleo mazima ya nchi yetu hii ya Tanzania. Kuna vitu actually vinatokea, vingine vinasikitisha, vingine vinafurahisha kidogo, lakini mwisho wa siku tunajiuliza sisi kama Watanzania lazima tu tuna direction moja. Kiukweli kwa upande wa maendeleo ukilinganisha na dunia huko tu, dunia nyingine, maendeleo ya nchi zingine za duniani huko, unakuta bado tuko nyuma sana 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 kimaendeleo. Kwa hiyo ni jukumu letu tukiwa kama Watanzania basi kuhakikisha tunatafuta kila aina ya njia za kuweza basi kutusababisha tupige hatua kimaendeleo. Dunia haijasimama, ndugu wafuatiliaji na wapenzi wa Political Opinion. Kila kukicha duniani huko nchi kadha wa kadha zinafanya mipango ya kimkakati ili ziweze kuendelea kiuchumi. Kwa hiyo tukisema tulale, dunia haijalala, tutaendelea kuwa mwisho wa mwisho wa mwisho wa mwisho. Mwisho wa siku tutakuwa ni watu wa kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, mwisho hatutanyanyuka kiuchumi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii basi, ndugu wafuatiliaji na wapenzi wa Political Opinion, nijaribu kuongea na Watanzania kwa ujumla wake. Tuwe tuna vision, ndugu Watanzania wenzangu. Vision ni kitu kimoja cha muhimu sana sana. Hakuna taifa ambalo linaendelea bila kuwa na vision, kuwa na maono. Tunatoka wapi, tunaelekea wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kama taifa liwe nalo kwa ujumla wake. Na hii issue ya vision sio issue tu ya rais peke yake. Hapana, ni issue ambayo itamhusu rais na viongozi wake wote, lakini pia pamoja na wananchi. Tukijua tunatoka wapi tunaenda wapi, ni rahisi basi kuwa na mipango mkakati basi wa kufika ile eneo ambalo tunatarajia kufika. Shida kubwa ya sisi wa Tanzania ambao nataka ni share na Watanzania wenzangu kwa lengo la kujengana zaidi. Tuna viongozi ambao hawana commitment. Hiyo ni tatizo kubwa sana. Viongozi wetu wengi sana ambao wamechaguliwa, wapo ambao wanatuwakilisha sisi wananchi, lakini hawana commitment. Jiulize, kuna wabunge wangapi ambao mko nao huko katika kata ambao mko huko, katika wilaya ambazo mko huko, katika mikoa ambao mko huko, hawajawahi kufanya hata mkutano mmoja kujua matatizo ya wananchi yakoje. Tuna wabunge wangapi mpaka sasa hivi hawajui shida za mwananchi mmoja mmoja ambazo zinawagusa, hadi wananchi wanafika sehemu wanajutia, kwa nini tulimchagua huyu kiongozi? Na wewe kiongozi, kwa nini usione aibu? Umechaguliwa kwa kura, kwa kishindo, umepita, watu wamekupa imani yao wakiamini kwamba watawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, lakini hufanyi vile ambavyo watu wanatakiwa wafanye. Lakini wewe huoni aibu kwamba umetoka hiyo sehemu ambako watu wengi wana shida hizo, na wewe ulikuwa na shida hizo kipindi hicho, lakini umesahau yale matatizo ambayo ulikuwa nayo. Sasa hivi watu bado wanahangaika, lakini wewe huoni kama ni una jukumu la kuwasaidia wale wananchi wako. Umepewa dhamana hiyo, itumikie dhamana hiyo. Hata kesho na kesho kutwa utakapoacha hiyo nafasi, basi ukae ukisema kwamba niliacha lakini nilifanya moja mbili tatu kwa mustakabali mpana wa nchi yangu ya Tanzania, kwa mustakabali mpana wa wananchi wangu ambao walinipa kura kwa kishindo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, commitment watu wengi hatuna. Viongozi wengi wanaangalia, wanatafakari kipindi cha miaka 5 tu. Leo amechaguliwa, anaangalia ndani ya miaka 5 ajinufaishe vipi yeye na familia yake. Mwisho wa siku akisema kwamba nikishamaliza hapa nitaishi vipi, lakini haangalii wananchi ambao wamempa kura, ambao wananchi ambao wamemchagua na taifa lake kesho na kesho kutwa litakuwa katika hali gani. Ni changamoto kubwa sana ya viongozi, na maendeleo yetu mengi sana yanawategemea misimamo ya viongozi. Ndugu wananchi na wafuatiliaji wapenzi wa Political Opinion. Sasa hivi tumekuwa tuna viongozi ambao wapiga makofi. Ni kitu ambacho nataka niseme kwa masikitiko makubwa sana. Hakuna kiongozi mbaya ambaye anasifia kila kitu. Ni kiongozi mbaya na wa kupingwa na kuogopwa kama ukoma. Ndiyo kiongozi ambaye anatupeleka si wananchi shimoni. Kiongozi lazima uwe na msimamo, useme kipi kinafanyika wakati upi na kipi sicho na kipi ndicho. Lakini kiongozi ambao kila kitu anasema ndio, kila kitu anasema ndio, mwisho wa siku wananchi wanakuja kuumia. Kwa hiyo unakuja kupa tuna viongozi ambao ni kama puppet leaders. Tumetoka kwenye ukoloni, tuna viongozi wa design, lakini mpaka sasa hivi inasikitisha sana kuwepo na viongozi wa design hiyo. Kiongozi lazima ujue unataka nini na unaelekea wapi. Na kiongozi mzuri ni yule mwenye msimamo wa kusema hichi ndio, hichi sio.
Lakini unakuwa na viongozi ambao kila kitu ambacho kitasema as long as yeye analinda maslahi yake, anasema hichi kifanyike. Mimi napenda kusema siku zote, hakuna mtu mzuri wa kumshikilia kama mtu ambaye anakukosoa. Mtu ambaye anakwambia ufanye hichi uache hiki ni mtu mzuri sana na umshikilie sana, kwa sababu huyu ndiye anayekuonyesha direction, utoke hapa uende wapi. Lakini viongozi ambao utaona kwamba hataki kukosoa, kiongozi ambaye hataki kuonesha njia, ni kiongozi mbaya sana wa kumwogopa. Tuna jukumu kubwa sana la kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna jukumu kubwa sana wote tukiwa kama wananchi na viongozi wote. Tena tunaanza na viongozi ambao wanafanya kazi na rais kwa ukaribu. Kama rais hataambiwa ukweli, kama rais hatafika sehemu akaambiwa kipi kinachotakiwa kufanyike, kipi ambacho kinatakiwa kufanyike, hao viongozi wanaita ni puppet leaders, na kiongozi puppet ambaye hatakiwi kuwepo hata katika jamii, kwa sababu rais anawategemea viongozi ambao amewachagua wampe taarifa ambazo ni sahihi kwa nia ya kuwasaidia wananchi. Hebu tutafakari wananchi wenzangu wa Tanzania, ishu ya tozo ambavyo imekuja, kama tusingeweza kupiga kelele, kama watu wasingeweza kusema, wasingeweza kuongea mambo hapa na pale, rais asingeweza kusikia hayo mambo, je, angefanya marekebisho hata kidogo haya ambayo tunao sasa hivi? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna jukumu kubwa sana la kumsaidia rais kuona kwamba kipi ambacho sasa hivi kinasemekana kwa upande upi na kipi ambacho kinaenda kwa upande upi. Kwa hiyo viongozi lazima tuseme ukweli. Kama kuna mambo ambayo yanaonekana sio ndio, kiongozi lazima ana jukumu la kumwambia rais. Kwa sababu rais hawezi akaiona Tanzania nzima kwa mara moja, hapana. Na ndio maana amewachagua watu ili wafanye kazi na yeye kwa ukaribu, ili aweze kupata upepo, apate kupata maoni tofauti tofauti ya wananchi, ili aweze kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo viongozi wasipokuwa waadilifu na waaminifu, wanaweza kupoteza serikali kuu. Mwisho wa siku kukaa kuna contradiction kati ya wananchi na uongozi wa juu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana nataka niliseme sasa hivi. Popote pale ndugu Mtanzania mwenzangu, utakapoona una kiongozi, aidha una mbunge, aidha una waziri, aidha una nani ambaye haonekani kuwa na msimamo katika harakati za kuitetea nchi yetu hii ya Tanzania, huyo muogopeni kama ukoma. Kwa sababu tumechelewa kimaendeleo, ndugu zangu wananchi, ukilinganisha na duniani huko. Tunahitaji kutumia nguvu kubwa sana ili kuweza kwenda na upepo uliopo kwa wakati huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, ndugu wananchi na wafuatiliaji wa Political Opinion, niwaambie kiukweli tuna jukumu kubwa sana la kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu. Tuna jukumu kubwa sana la kumuunga mkono. Tunamuunga mkono kwa namna gani? Pointi ya msingi, kumwambia ukweli kwamba kuna hichi na hichi na hichi kinatokea, wananchi sasa hivi wanataka moja mbili tatu, na ndio maana mimi kwa mara ya kwanza sikuwahi hata kuwaza kuingia kwenye mambo ya siasa, lakini ninaona jinsi nchi inavyozidi kwenda kwenda, ninasema kwamba lazima niingie niwe part ya huu mchakato ili niweze kuona jinsi gani na mimi pia nitachangia hata kitu changu kidogo tu, aidha kwa kukosoa mambo ambayo yanafanyika, aidha kwa kuchangia vitu ambavyo nadhani vinaweza vikasaidia jamii yangu ya Tanzania ili tuendelee mbele. Kwa hiyo nichukue nafasi hii basi na kuhamasisha na vijana wengine wote popote pale mlipo, msiogope kuchangia mambo ambayo yanahusu maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Tuna vijana wengi sasa wamemaliza vyuo vikuu na elimu tofauti tofauti, unakuta kuna dokta, kuna profesa, lakini watu wana masters kadha wa kadha, lakini wamezibwa mdomo. Je, tunakuwa na wasomi wa aina gani katika taifa letu la Tanzania kama msomi anaogopa kuongea mambo ambayo yataleta maendeleo kwa taifa lake? Msomi anaogopa kuongea kisa anaogopa kumkwaza mtu fulani. Msomi anaogopa kuongea kisa anaogopa kukosolewa. Au msomi anaogopa kuongea kisa anaogopa kuongelewa vibaya huko duniani. Tutakuwa na wasomi aina gani? Mwisho wa siku inakuwa elimu ambayo unaipata haisaidii wananchi wako. Elimu ambayo unaipata haisaidii taifa. Umesomeshwa, umejisomesha ili mwisho wa siku uje ulisaidie taifa lako la Tanzania. Lakini kama elimu yako haiwezi kusaidia taifa lako la Tanzania, haina umuhimu wa wewe kusoma hadi huko ulikofika. Tunakuwa tuna wasomi wengi, masomi jina tu, wasomi jina tu. Mtu anaitwa dokta, lakini unaangalia mambo ambayo anayafanya unasema huyu ni dokta kweli? Lakini sio yeye, anaogopa kuongea vitu ambavyo anadhani kwamba hichi nikiongea mwisho wa siku kitanifikisha wapi. Kila mtu akiogopa kuongea na kila mtu atasema kwamba akiogopa kusema kwamba nikisema hichi nitafika wapi, nchi yetu ya Tanzania itafika wapi? Je, kutakuwa kuna umuhimu gani kuwepo na taifa la watu ambao wameelimika, taifa ambalo lina watu wasomi? Msomi ni mtu ambao wa kuivusha Tanzania hii kutupeleka kiwango kingine cha kimataifa. Kwa hiyo tuchukue jukumu hili kwa moyo mnyenyekevu kabisa, tuunge juhudi za rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kujitolea na kuongea vitu ambavyo mnadhani vitalijenga taifa letu hili la Tanzania. Lakini tusichukue nafasi hii kupiga makofi kila kitu ambacho kitakuwa kinasemwa. Mwisho wa siku tutai mislead Tanzania. Hatutafika sehemu ambayo tunatakiwa tufanyaje, sehemu ambayo tunatakiwa tufike. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu zangu wafuatiliaji na wapenzi wa Political Opinion, niko mbele yenu hapa Kuwaomba sana sana sana, especially viongozi ambao mmepewa dhamana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwatumikia wananchi, kuhakikisha mnatatua kero za wananchi, kuhakikisha kwamba nyinyi mnakuwa daraja la kuwavusha wananchi wenu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili wananchi hao wajivunie uwepo wenu, ili wananchi hao waone matunda ya kuwepo na rais wetu sasa hivi ambaye ana vision nzuri sana nchi yetu ya Tanzania. Rais ana maono makubwa, lakini changamoto ni viongozi wake wanaweza kuwa wanamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine. Kiongozi anayemrudisha nyuma ni kiongozi ambaye ameanzisha mgomo baridi. Kiongozi asemi kama anataka au hataki, kila kitu yeye ndio, yeye ndio, yeye ndio, lakini mwisho wa siku ndio anayetudidimiza. It's better kiongozi useme bwana hichi sio, na ninadhani kwa mtazamo wangu tufanye moja mbili, kuliko unasema bwana hapa ndio, sawa sawa sawa, asante sana, nitafanya nitafanya, kumbe moyoni hauko huko ambako unatuambia sisi. Kwa hiyo ni unafiki ni kitu kibaya sana katika uongozi, lakini hakiwaangamizi viongozi, wanakuja kutuumiza sisi wananchi wa kawaida huku. Na hii ndiyo motivation kubwa ambayo nawapa vijana wenzangu wote. Tuchukue nafasi hii kujiingiza kwenye hizi political positions ili tuweze kulikomboa pia taifa letu hili la Tanzania. Tusiogope, tusiogope. Kama umejitahidi, una elimu kidogo, unajitahidi, una ufahamu kidogo, jitahidi kumsaidia rais wetu kwa kumpa maono. Sema popote pale ulipo, toa maoni yako, nataka twende wapi, nataka tufanyaje, ili mwisho wa siku tuwe katika njia moja ambayo ni sahihi. Na mimi naamini sana kwa asilimia kubwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasikiliza. Na uzuri mkubwa sana, anasikiliza wale watu wengi ambao wanataka kujaribu kuonesha njia mbadala. Ni watu wazuri sana ambao wale sasa ndio watakaotufikisha. Mimi mtu ambaye sitamsikiliza ni yule ambaye anakuja na kuonesha njia mbadala, lakini ukiangalia kiundani kabisa unaona hii njia mbadala hii hatufikishi sehemu yoyote. Huyo mtu ambaye sitaweza kumsikiliza mimi. Au mtu anaonyesha njia mbadala kwa nia ya kujinufaisha yeye mwenyewe, huyo mtu sio wa kumsikiliza. Lakini mtu ambaye anaonyesha njia mbadala akiwa na commitment ya nchi yake Tanzania, huyo mtu unaweza ukamsikiliza na ukachukua maoni yake na ukaona jinsi gani yale machache ambayo utayapata kutoka kwake uweze kuyafanyia, kwa sababu lengo kubwa wote tunajenga Tanzania moja. Ndugu wafuatiliaji na wapenzi wa Political Opinion, nichukue nafasi hii pendwa kabisa kabisa kuwashukuru sana, na nitakuwa tunaendelea na hivi vipindi vyetu kidogo kidogo, lakini lengo kubwa ni kuijenga Tanzania yetu hii. Mtu asiulize kwa nini ninafanya hichi kipindi kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu hii, kwa lengo kwamba wote tufike sehemu ambao vile tunataka tufike. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tena niwatakie heri ya mwaka mpya wenye mafanikio tele, na Mungu awabariki sana.